Rais Jakaya Mrisho Kikwete ameitaka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto kuhakikisha wanatafuta suluhisho la kudumu la tatizo la watoto wa mitaani. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Amesema alipotembelea wizara hiyo kujionea jinsi inavyotekeleza maagizo yake na mikakati ya baadaye.
Naona jambo tulifanye tu. Mimi nanisumbua sana. Unajua unapopita barabarani unaona watoto wadogo kwamba angekuwa yuko shule lakini yuko pale barabarani. Na wanaonisumbua sana ni wale ambao yuko pale na mama yake yuko pembeni. Ni kwamba mama yuko mtaani na mtoto yuko mtaani, watoto wanaomba ili tufanye tuendelee. Na hizo centers ambazo zinafanya kazi nzuri kama Dogodogo Center, tuone namna ya kuzisaidia. Na hiyo mnafanya ya kuzungumza na wenye vitu wa halmashauri, mamea, nadhani ni muhimu sana. Ni muhimu sana, itatusaidia. Bado lipo tatizo kubwa la ukatili kwa wanawake na watoto. Hili nalo tuendelee nalo kupambana nalo tu bila kuchoka.
Aidha, rais ameonyesha kukerwa na baadhi ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ambayo yamekuwa yakitumia fedha za wahisani kwa manufaa yao.
Ni rasilimali nyingi zinakwenda kupitia huko, lakini ni jinsi zinavyowafikia walengwa. Tafuteni maarifa yote yale. Hatuna haja ya kuwaingilia sana, lakini sisi interest yetu tu, kwa sababu hiyo, kwa sababu wakubwa hawa kuna pesa wanazopeleka serikalini, na ukiwauliza kwa nini wanasema zingine tunapeleka kwenye NGO. Sasa tunataka zile ambazo zinakwenda kwenye NGO, kwa sababu wanaamini kwamba zote ukipeleka serikalini hawaamini sana. Sasa tunataka zile zinazokwenda kule nazo ziwafikie wale walengwa. Na nilisema hili kwa sababu nilipokwenda mkoa wa Iringa ziara ile, wana manunguniko makubwa sana, hasa hasa nilipofika Makete, kwamba watu wengi wameanzisha NGO kwa jina la watoto wa Makete, pesa hazifiki. Unamkuta mwenyewe sio mtu wa Makete, hata hakujui, ameanzisha NGO. Nilikuwa unapiga picha tu, ukimpelekea mzee unampelekea huko, anasema mambo yanakwenda. Unaweza kutafuta hata watoto wa Magomeni. Unapiga picha unapeleka, sasa mambo yanakwenda vizuri sana, wanakuongezea pesa tu, watoto kule hawapati.
Naye mkurugenzi wa idara ya watoto Bituka Njiku amesema swala la ukeketaji wa watoto wa kike linafanyiwa kazi kwa karibu ingawa lina changamoto kubwa.
Wamekubali kufanya tu ile ceremony, lakini wasifanye yenyewe kukeketa kabisa. Lakini changamoto ambayo tunaipata kabisa ni kwa wale ambao wanakeketa watoto majumbani. Anazaliwa majumbani, anapelekwa, tunagundua tu kliniki amekuta ameshakeketwa. Lakini kwa wale wakubwa, kwa uelewa pia kuna watoto, tuna cases za watoto ambao wameweza kutoroka kusudi wasifanyiwe hiyo ceremony.
Ni katika mwendelezo wa ziara ambazo amekuwa akizifanya rais kuangalia ni namna gani ambavyo wizara hizi zinafanya kazi. Nikiripoti kutoka katika ziara ya rais, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.